Yako ni mama ya mwendazake. Kimya kimya.
Niaje sasa?
Poa.
Bro, niko na dem, nataka kumuoa. Unaweza nishauri aje kama jamaa?
Eh, mazee, kuna daktari mmoja nilienda kwake akanitibu.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu sasa unaona sasa huyo bibi niko naye sasa.
Eh.
Sasa ni alienda akanitibu, akanifanyia ma 1 2 3, akanipatia kadawa.
Mm. Mm.
Alafu sasa kadawa anakuambia uende ukifika hapo kuna huyo demu wako sasa mwenye unataka sasa kuwa bibi yako.
Mm. Eh.
Unamsalimia, alafu mambo yanakuwa fiti.
Fiti. Fresh bro.
Kuja kinyume nyume. Ha! Ah, kijana nimekuona. Chunga usikalie wazee. Chunga hapo. Hapo sasa. Ha, ha. Karibu hapa kwa daktari. Huyu ni daktari aliyeshindikana. Daktari namba moja. Unaitwa Kelvin.
Eh.
Ha, ha. Demu yako anaitwa Caroline.
Ni kweli daktari.
Kabisa. Ha. Unataka kuoa Caroline?
Ndio.
Haya, wacha tuone Caroline. Caroline. Haya, haya. Haya, wababu zungumza. Unaona nini hapa?
Naona mtoto.
Unaona mtoto?
Eh.
Unajua ina maana gani?
Hapana.
Huwezi kuelewa labda kabla nijakwambia.
Mm.
Haya. Caroline ni mama ya mwendazake.
Mm.
Kimya kimya, kimya kimya. Haya, kabla tuendelee, mababu wanazungumza na mimi.
Mm.
Lazima ulete kuku ya kijani kibichi, mbuzi ya kijani kibichi pia kabisa.
Jamani.
Sasa hiyo tutakusaidia upate msichana mzuri. Wachana na Caroline, anakucheza kabisa. Huyo ni mama ya mwendazake. Toka hapa.